بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ومن سار على نهجه واهتدى بهداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salama Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kwa masahaba wake na watu wa nyumbani kwake na yeyote atakayeshikamana na mwenendo wake. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na silsila ya darsa ambayo tulitoa sehemu ya kwanza kuhusiana na historia ya alihtifal bil Maulid an-Nabawi, historia inayozungumzia mwanzo wa kuzuka kwa bid'a ya kusherehekea maulid. Na katika sehemu ya kwanza tulizungumzia baadhi ya mambo ambayo tumeangalia maulidi ilianza lini na nani, na tukataka kuwachambua zaidi daula ambayo imeanza ndani yake ihtifal bil maulid an-nabawi, ala wa hiya ad-dawlatu al-fatimiyya al-ubaidiyya, nayo ni daula ya al-Fatimiyya al-Ubaidiyya. Na tukataka tuwajue al-Fatimiyun kiundani walikuwa ni watu gani, walikuwa na itikadi gani, na ni yapi walioyafanya na ni mangapi waliozusha, ikiwemo ihtifal bil Maulid an-Nabawi. Kwa hiyo baada ya kurudia kidogo katika historia, tumekutana kuwa daula hile ilikuwa ni daula ya Kishia ambao walikuwa ni mashia wa madhhabi ya Ismailia, na kiongozi aliyekuwa wa kwanza wa daula ile alikuwa anaitwa Ubaidullah al-Mahdi, ndio maana watu wale waliitwa al-Ubaidiyya. Na tukaangalia tukajaribu kuchambua mashia ni kina nani, na firqa tuliyokuwa nailenga kuichambua na kuijua ni firqa ya Ismailia katika mashia. Tukaangalia ushia umeanza wapi, unanasibishwa kwa nani, na baadhi ya makundi ya mashia na itikadi zao mbovu na ghulu walizonazo mashia. Kwa hiyo baada ya kuangalia migawanyiko ya maimamu wanaodai mashia na ghulu walizofanya kwa maimamu hao, ni kuwa tunaangalia kundi la mashia ambao wanaitwa Azaidia, ambao walijinasibishwa, walikuwa wanajinasibisha kwa Zaid ibn Ali Zainul Abidin, ambaye alitoka chini ya ukhalifa wa Daulatul Umawiya, na wakamsapoti. Na tukaangalia mwisho kuwa tena walikuja wakampinga, sababu walikuwa wanawashutumu masahaba kama vile wa masahaba wakubwa kina Abubakar na Umar. Zaid ibn Ali Zainul Abidin akawakataza na akawaambia sio jambo la sawa, na akawakemea. Baada ya kuwakemea naye wakampinga, ndio maana waliitwa Ar-Rawafidha. Ama makundi mengine ya Mashia, fa'taqadu fi imamati Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin, walikuwa wanatakidi uimamu wa Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin ibn al-Husayn. Kisha baada ya Muhammad al-Baqir, imamatu ibnihi Ja'far as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir. Thumma iftaraqu ba'da dhalika fi abna'i Ja'far as-Sadiq. Baada makundi mengine ya mashia walikuwa wanatakidi uimamu wa Muhammad al-Baqir ambaye ni mtoto wa Ali Zainul Abidin ibn al-Husayn. Kisha baada yake mtoto wake As-Sadiq ibn Muhammad. Kisha baada ya kuendelea kwa muda na zama, Hawa mashia waliokuwa wanatakidi uimamu wa Muhammad al-Baqir wakaja wakafarakiana katika baada yake, baada ya watoto, wakaja wakafarakiana kwa watoto wake, kwa watoto wa Muhammad al-Baqir. Thumma iftaraqu ba'da dhalika fi abna'i Ja'far as-Sadiq haythu i'taqada fariq minhum bi imamati al-ibn al-kabir Ismail ibn Ja'far as-Sadiq ba'da walidihi. Baadhi yao walikuwa na takidi uimamu wa Ismail ibn Ja'far as-Sadiq baada ya baba yake, ragma annahu mata fi hayati walidihi, pamoja na kuwa huyu Ismail alikufa kipindi cha uhai wa baba yake, lakini wakasema maadamu amekufa na yeye ndo alikuwa mtoto mkubwa, basi yeye ndo alifaa kuwa imamu, na wakatakidi uimamu wake. Na wengine wakatakidi uimamu wa Muhammad ibn Ismail ibn Ja'far as-Sadiq ambaye ni Muhammad ibn Ismail ibn Ja'far as-Sadiq, na hii firqa ndiyo ambayo iliitwa al-Ismailiyya, wakinasibishwa kwa Muhammad ibn Ismail ibn Ja'far as-Sadiq. Na hii firqa katika makundi ya Mashia ndio waliitwa Ismailiyya, na nasabu yao na wanajinasibisha kwa Imamu Muhammad ibn Ismail Ja'far as-Sadiq, ndio waliitwa al-Ismailiyya. Kwa hiyo baada ya kujua chimbuko ya kundi hili la Kishia ambao wanaitwa al-Ismailiyya, tuwajue kwanza hawa Ismailiyya kiundani kidogo. Ashi'atu al-Ismailiyya, hadhihi al-firqa kama qadimna, yani kama tulivyotangulia kusema hii firqa inanasibishwa kwake Ismail ibn Ja'far as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Yani ndo wananasibishwa kwa huyu imam ambao wao wanatakidi uimamu wake na watoto wake baada yake. Na hii kundi ya Ismailia ambao ndio ilikuwa ni madhhab na manhaji ya viongozi wa daula al-Fatimiyya, ambao ndio waliokuwa wa kwanza kusherehekea hizi sherehe za Maulid. Lahum yani alqab kathira, wana laqab nyingi sana, wako na wana sirno nyingi sana. Miongoni mwa majina yao ambao wanajulikana kwayo walikuwa wanaitwa al-Batiniya, liqaulihim bi anna likulli dhahirin batin. Kwa maana yani walikuwa wanajulikana kuwa wanaitwa al-Batiniya kwa wao kusema kuwa kila kenye uwazi basi kina undani wake. Walikulli tanzil ta'wil. Wa yutlaqu alayhim aidan wa khassa fi bilad al-Iraq al-Qaramita. Katika nchi za Iraq, bilad al-Iraq walikuwa wanajulikana kama vile al-Qaramita. Kama yutlaqu alayhim fi Khurasan at-Ta'limiyya wal-Mulhida, wa hum la yuhibbuna min hadhihi al-asma siwa ism al-Ismailiyya. Na hawa jamaa al-Ismailiyya katika haya majina yao yote al-Batiniya, al-Qaramita, hawapendi hizo jina zingine isipokuwa wanaridhia tu jina moja ambayo ni al-Ismailiyya, ambayo inawanasibisha kwa imamu wao ambao wanamutakidi Ismail ibn Jaafar as-Sadiq. Kwa hiyo hawa ndio mashia wa madhhab ya Ismailiyya. Na hii kundi ya mashia hawa maqaramita pindi walipopata nguvu na kuwa wengi, na mara nyingi sana katika historia inatueleza kama anavyonukuu Sheikh Ibn Hazm fi al-Fasl fi al-Ahwa wal-Malal, anataja kuwa walikuwa wanajikusanya katika biladul Bahrain fi nihayati al-qarni al-thalith al-hijri, katika mwisho wa karne ya tatu al-hijri, yani walikuwa wao concentrate sana katika biladul Bahrain. Waltafaw hawla Abi Sa'id al-Janubi, na walikuwa wanajikusanya, yani walikuwa wanamsapoti na kujikusanya Abi Sa'id al-Janubi pamoja na mtoto wake baada yake ambaye alikuwa anajulikana kama Abu Tahir Suleiman ibn al-Hasan ibn Bahram al-Janubi al-Janabi, alladhi ishtahara bigharatihi Ala qawafil alhujjaj. Huyu jamaa ambaye alikuwa anasapotiwa na hawa Ismailia ambaye ni Suleiman ibn al-Hasan ibn Bahram al-Janabi, alikuwa, yani katika historia anajulikana kwa uovu alioufanyia mahujaji. Yani mtu baada ya kuwa na nguvu aliwafanyia mahujaji mambo ya kishenzi sana, watu waliokuja kufanya hija Makka na nini. Yani jambo la kwanza, istabaha Makkah yawm at-tarwiya min am 317 hijria, katika mwaka wa 317 hijria huyu jamaa alivamia Makka katika yaumu tarwiya, katika msimu wa haji wa hija. Waqatala al-hujjaj waqtala'a al-hajar al-aswad wa arsalahu ila madinati Hajar makatha fiha 20 sana. Huyu jamaa yani aliyataka Maka, akaivamia Maka, ambaye ni Suleiman ibn al-Hasan ibn Bahram alivamia Maka siku ya Tarwiya, akawaua mahujaji, na hii ni mwaka wa 317 Hijria, akawaua mahujaji. Katika maajabu aliyoyafanya huyu jamaa aliyekuwa anasapotiwa na hawa Ismailia, alichukua Hajarul Aswad yenye kuwa ndani ya Al-Kaaba, akaitosha, akaibeba mpaka katika mji wa Hajar, na Hajarul Aswad ikafanya ndani ya mji ule, yani ilifanya miaka 20 ikiwa haipo ndani ya Kaaba. Huu ni ufisadi uliofanya huyu jamaa ambaye anajulikana kwa jina la Ismail ya la Suleiman ibn al-Hasan al-Bahrami, aliyekuwa anasapotiwa na hawa mashia wa Kiismailia. Wa ahdatha fada'i kathira lam yusbiq ilayha ahad min an-nas fa alayhi min Allah ma yastahiq. Huyu jamaa alifanya uovu mwingi ambao hakuna yeyote aliyemtangulia kufanya ujinga na upumbavu kama ule. Allah mlipe anachostahili huyu jamaa Suleiman ibn Bahram ambaye aliwaua mahujaji akabeba Hajarul Aswad na alikuwa akisapotiwa na hawa jamaa al-Ismailiya. Kwa hiyo baada ya kuwaona hawa jamaa al-Ismailiya, tuangalie daula yao ilisimama vipi. Daula yao ilisimama vipi ambayo ilikuwa ni daula iliyoendelea khilal miaka 280. Baada ya kusimama kwa Daulatul Umawiya mwaka wa 40 Hijria mpaka ilipomalizika Daulatul Umawiya mwaka wa 132 Hijria, kwenye mikono ya Banu Abbas, ikasimama Daulatul Abbasiya. Palikuwa pana baadhi ya matatizo, yani baadhi ya kutoelewana baina ya viongozi wa Daulatul Umawiya, yani palikuwa zile khilaf ambazo zilikuwa baina ya daula hiyo mpaka kuendelea katika Daulatul Abbasiya. Kwa hiyo hawa Ismailia wakawa kwanza walikuwa hawakubali uongozi wa Daulatul Umawiya, kadhalika na Daulatul Abbasiya. Wao walikuwa hawaukubali na walikuwa wanafanya effort kila siku kuita kufanya da'wa kusimamisha daula yao mustaqila ya Kishia katika nchi za Ahlu Sunna. Na baada ya kuendelea katika hali hii kwa Daulatul Umawiya na Daulatul Abbasiya, ikafika mwaka wa 297 ama Desa Nunanseti, hawa jamaa al-Ismailiya wakapata nguvu na wakawa ni wenye kuwa na jeshi kubwa na wakawa ni wenye kuanzisha daula yao. Na daula hii wameianzisha katika Biladu Sham, Biladu Sham ambazo leo zinajulikana kama vile Syria, Jordani, Lubnan na wama haula, na yote ambayo iko kando kando na Syria. Wakawa wamesimamisha daula yao mwaka wa 297 ama Desa Nunanseti, na aliyekuwa kiongozi wa kwanza wa daula hii Alikuwa anajulikana kama Ubaidullahi Al-Mahdi ibn al-Husayn ibn Ahmad. Huyu Ubaidullah Al-Mahdi ndo alikuwa kiongozi wa kwanza wa daula hii. Na baada ya kusimama tu kwa daula hii walitaka kuendelea kufanya futuhati zingine, yani waendelee kuanvaire miji zingine za Waislamu na nchi zingine, ikiwemo ndani yake nchi ya Misri. Lakini huyu kiongozi wa kwanza aliyekuwa Ubaidullah hakuweza kuiteka Misri, kuiweka chini ya uongozi wake mpaka alipoondoka mwaka wa 322. Akaja mwanaye ambaye alikuwa anajulikana Muhammad Al-Qaim bi Amrillah, ambaye ni khalifa wa pili wa daulatu yani Al-Fatimiyya, Ibn Ubaidullah Al-Mahdi, ambaye aliongoza daula hii mwaka wa 322 mpaka mwaka wa 334. Kadhalika na aliyekuwa khalifa wa tatu ambaye anajulikana kama Ismail Al-Mansur Billah Ibn Muhammad, ambaye aliongoza mwaka wa 334 mpaka mwaka wa 341. Wote hawa hawakuweza kuiteka nchi ya Misri, yani waliutawala katika biladu Sham na baadhi ya sehemu katika sehemu za Yaman, lakini hawakuweza kuiteka nchi ya Misri. Khalifa ambaye katika uongozi wake katika hii Daulatul Fatimiyya aliyeweza kuiteka nchi ya Misri na kuichukua kuitia chini ya utawala wake, kuitia chini ya utawala hawa Al-Ubaidiyya, hawa Al-Ubaidiyun, kuitia chini ya utawala wake, alikuwa ni khalifa wa nne wa daula hii ambaye ni Al-Mu'izz Lidinillah ibn Ismail mwaka wa 341 na aliongoza mpaka mwaka wa 365. Kwa hiyo huyu kiongozi wa nne wa daula hii ya Al-Ubaidiyya ambaye ndiye mlengwa haswa wa sauti zetu hizi ama darasa zetu hizi, ambaye katika uongozi wake ndo pameanza bidaa nyingi na mambo mengi, ambaye daula hii imeendelea katika manhaji hiyo hiyo ya Kishia na manhaji ya Kiismailia ama firqa katika firqa ya Kiismailia. Huu kiongozi ambaye ni Al-Mu'izz Lidinillah alianza uongozi wake mwaka wa 341, alianza kueneza uongozi wake na kutaka kufanya tentative za kueneza uongozi wake katika Afrique du Nord, miongoni mwake daula ya Misri na katika baadhi ya juzur al-Gharbiyya na wa min juzur al-Bahr al-Mutawassit. Akaendelea na kufanya eforo nyingi sana, kufanya juhudi nyingi sana kueneza daula hii na hususan kuiteka Misri na kuifanya Misri iwe ni chini ya uongozi wa daula hii ya Al-Fatimiyun. Na katika baadhi ya mambo iliyopelekea kuanguka kwa Misri miongoni mwa jamaa hawa, katika mikono ya jamaa hawa, katika mambo yaliyopelekea, anasema Sheikh Ibn Hazm rahimahullah, waqad sa'adat al-ahdath fi Misr ala tahqiq ahdath al-Fatimiyin wa minha al-fawda as-siyasiyya wad-da'f al-iqtisadiyya fi sanawat al-akhira lihikam al-akhshadiyin. Na katika baadhi ya mambo aliyosaidia hawa jamaa kupata nguvu katika Misri na kuweza kuichukua Misri na kuiweka chini ya uongozi wao, miongoni mwa mambo yaliyopelekea yale kuwezekana ilikuwa ni fawda, yani ilikuwa ni madesordre za kisiasa, kadhalika na dhaifu al-iqtisadi, na udhaifu wa uchumi, udhaifu wa ekonomi, yani kulikuwa ekonomi ilikuwa iko mbaya kipindi kile chini ya uongozi wa Daulatu al-Abbasiyya, ekonomia yao ilikuwa haiko vizuri. Haya ni katika mambo yaliyopelekea kusaidia jambo hili kuenea. Hadathi sasa ya huu jamaa kuiteka Misri, anasema Sheikh Ibn Hazm rahimahullah, wa fil Muharram sana yani 357 hijri Katika mwaka wa 358, 58, jamaa al-Mu'izz lidini llahi al-Fatimi bilqurb min raqadati nahwa 100,000 min al-qabail al-barbariyya as-saqaliba wa ja'al alayhim al-qa'id Jawhar as-Saqali. Huyu jamaa alichukua Al-Mu'izz lidini llah, aliandaa majeshi karibu na bahari ili kuiweka majeshi zake tayari kwa kuiteka Misri. Na majeshi hao walikuwa ni takriban, kama vinavyotaja vitabu vya historia, ilikuwa ni takriban majeshi 100,000, yani miatu alf, walikuwa ni 100,000. Na aliyekuwa komanda ama kiongozi wa wale majeshi alikuwa anajulikana kama vile Jawhar as-Saqali. Na huu jamaa Al-Mu'izz lidinillah alimpatia uongozi mkubwa wa kuongoza majeshi, kadhalika na siasa na kuongoza mambo ya kimali ya iktisad katika daula yake. Wa kharaja huwa waliyu ahdihi fi wadai hadha al-jaysh wa qad wasala Jawhar ila Misr wa tasallamaha fi 17 Sha'ban 358 Hijri. Huyu jamaa Al-Jawhar Jawhar As-Saqali ambaye alikuwa ni komanda wa majeshi ya Al-Mu'izz Dinillah wa daula hii ya Al-Fatimiyya, aliondoka na kuenda kuiteka Misri, na vilipambanwa vita vikubwa baina ya daula Al-Abbasiyya pamoja na hawa jamaa Mashia Al-Ismailiyya, na Misri ikaanguka ndani ya mikono ya hawa jamaa. Ilikuwa ni tarehe 17 katika mwezi wa Shaaban mwaka wa 358 Hijria. Na hawa jamaa walipata ushindi mkubwa na wakawaua wengi katika majeshi ya Banu Abbas, katika majeshi ya daula al-Abbasiyya wakawakufa wengi na wakawaua wengi katika Ahlu Sunnati wal Jamaa. Baada ya huu jamaa kuiteka nchi ya Misri na kuiweka chini ya uongozi wa hawa jamaa al-Ubaidiyun, huyu jamaa Jawhar as-Saqali ambaye alikuwa ni kiongozi wa jeshi, alipoiteka Misri, yeye ndo alikuwa kama kiongozi, alikuwa kama vile gouverneur wa Misri chini ya uongozi wake Al-Mu'izz lidinillah ambaye ndiye alikuwa ni khalifa. Huyu jamaa baada ya kuingia kwake Misri na kukamata ahadi pamoja na watu wa Misri, na miongoni mwa waliomsaidia katika haya mambo ni Mayahudi, na katika baadhi ya Wakristo walimsaidia katika hii yani, ama haya mapinduzi aliyoyafanya ama hii coup d'etat aliyoifanya na kushika nchi ya Misri kuitia chini ya uongozi wake. Jambo la kwanza alilolileta huyu jamaa, kataba al-hurriyatu ad-diniya li ahli Misr. Jambo la kwanza alilolifanya huyu jamaa Saqal, Jawhar as-Saqali, aliandika kwa watu wa Misri, yani akaweka sheria ya uhuru wa dini. Japokuwa kipindi Misri iko chini ya Al-Abbas, yani Banu Abbas, ama chini ya uongozi wa Daulatul Abbasiyya, Misri palikuwa pana uhuru wa dini ama uhuru wa dini, bal baada ya masahaba kuiweka Misri chini yao, ilikuwa kama inavyojulikana katika sunna, hawawalazimishi watu kuingia katika Uislamu, bal wale ambao sio Waislamu wanaendelea kuabudu katika dini zao, lakini hawapewi ruhusa ya kutengeneza nyumba zipya za ibada, na kuna sheria baadhi ambao wanatakiwa tembelee kwazo na waheshimu kanuni za Kiislamu, kadhalika na kulipa jizya kwa baadhi ya watu na wengine ambao katika sunna ilivyoelekeza. Lakini huu jamaa alipoingia Misri, kwanza akaandika uhuru wa dini, yani kila mtu ana haki ya kuwa mdini yenye anataka. Alorke Misri, kabla ya hawa jamaa kuingia Misri, Misri ilikuwa haiko hivyo, ambayo athari ya haya mambo ambayo yalifanyika mwaka wa 358 Hijria, Mpaka leo yana athari kwa nchi ya Misri. Mpaka leo Misri, yani kuna uhuru wa dini, na Misri mpaka leo kuna Wakristo wana haki ya kufanya mambo yao na nini, lakini haikuwa hivyo kabla. Waliokuwa mwanzo kuanzisha haya mambo ni hawa jamaa walipoingia Misri mwaka ule, na wakasema kila mtu ana haki ya kuabudu dini anataka, wakaandika huria, yani uhuru katika dini. Al-Fatimiyun fi Misr lam yakun qiyam hukumati yani makan ukhra, walakin kana inqilab dini wa thaqafi wa ijtimai. Hawa Al-Fatimiyun haikuwa tu peke yake kusimamisha serikali, kuondoa serikali na kusimamisha serikali nyingine, bali ilikuwa ni mapinduzi ya kidini, mapinduzi ya kiutamaduni, ilikuwa ni mapinduzi ya kithakafa. Wa hadhihi ad-dawla la tadinu bilwala li Baghdad bal yarawna annahum humul ahmaq bihukmi al-alam al-islami, bal yarawna annahum humul ahaq bihukmi al-alam al-islami. Hii daula al-Fatimiyya wao walikuwa hawaamini na hawafikiani na hukumu ya Baghdad ambayo ilikuwa ndo kama vile asima ya daula za Kiislamu chini ya uongozi wa Banu Abbas. Wao walikuwa hawaamini kile kitu na wanaona kuwa wao ndo wana haki, Mashia ndo wana haki ya kuongoza ulimwengu wa Kiislamu kama ilivyo mpaka leo wanavyoangalia kuwa wao ndo wenye haki ya kuongoza ulimwengu wa Kiislamu. Wa kana min awail al-a'mal allati qama biha al-Jawhar as-Saqali, na katika baadhi ya mambo ambayo baadhi ya amali ambazo zilikuwa za mwanzo mwanzo au baadhi ya mabadiliko ambayo yalikuwa ni ya mwanzo mwanzo ambayo alishimama kwayo na kuyabadilisha huyu Jawhar as-Saqali ambaye alikuwa ni kiongozi wa majeshi aliyekamata, ambayo Misri imeanguka chini ya mikono yake. Yani ilikuwa jambo la kwanza ni kuanzisha mji mpya. Ilikuwa ni kuanzisha mji mpya katika nchi ya Misri ambao ndio leo inajulikana kama vile Kahira. Akaanzisha mji wa mpya, na kadhalika katika mambo aliyoyaleta ya mpya, waqata'u al-khutbah lil-Abbasiyin ala manabir Misr, na akawakatia khutba, yani hakuna yeyote katika mashaikh wa Banu Abbas, yani katika Ahlus Sunna, hakuna yeyote ana haki ya kutoa khutba katika nchi ya Misri. Azala as-sawad shi'ar al-Abbasiyin wa albasa al-khutaba al-bayad shi'ar al-Fatimiyin. Yani katika shi'ar ama alama ama simbole ya al-Abbasiyun ilikuwa ni makhatibu kuvala, ama ilikuwa ni rangi ya couleur noire. Yeye akabadilisha akatoa ile couleur noire katia couleur ya mweupe ambayo ni shi'ar ya yao ya wao al-Fatimiyun. Amara bi fathi dari ad-darb bil fistat wa daraba yani sakatun hamra dananir alaiha ismu al-mu'iz li dinillah. Jambo lingine akabadilisha mone, akabadilisha pesa za Misri na akamrisha yani watengeneze pesa mpya ambayo ile pesa ilikuwa ndani yake dini, ilikuwa ndani yake jina ya khalifa wa daula hii ambayo ilikuwa ni al-Muiz lidinillah. Katika mabadiliko ya kidini ambayo waliileta hawa jamaa, hii daula ya Al-Fatimiyya ambayo ni daula ya Kishia ambao ndio mwanzilishi wa ihtifali ya Maulid, katika mabadiliko ya kidini walioileta pindi walipoingia Misri kupitia kiongozi wao huyu Al-Jawhar as-Saqali fi Misr, katika mabadiliko ya kidini aliyoileta, awalan taghyir sawm Ramadan wa fitrihi biduni ru'yati al-hilal. Sikiliza katika maajabu walioyaleta hawa jamaa ambao ndio watu wamechukua kwa dini hii ya kusherehekea Maulidi. Jamaa alibadilisha saumu ya Ramadhan na kufuturu ama Eid al-Fitri bila kuona mwezi. Fa Ramadan inda al-Ismailiyya 30 yawman la yazid wala yanqus. Ramadan kwa mashia wa firqa Ismailia wao wanajua Ramadhani ni siku 30. Hakuna cha kuona mwezi. Yani wao wanapinga hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yati wafturu li ru'yati fa in ghumma alaykum faqdiru lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tufunge Ramadhani kwa kuangalia mwezi. Wao wanasema hakuna cha mwezi wala nini.
Ni siku 30. Hata kama mwezi utaonekana siku ya 29, wao hakuna jambo la kuswali wala nini, bal Ramadhani kwao lazima ienee siku 30. Lakini sisi kwetu Ahlus Sunna wal Jamaa tunajua kuna mara Ramadhani inakuwa ni mwezi mpungufu, inakuwa na siku 29, lakini kwao wanakuambia hakuna kile. Na katika mambo aliyoanzisha Misri akasema hakuna Ramadhani, lazima watu waeneze siku 30. Wathani taghayyara huwa fi yawm aljumaa, ilikuwa ni katika siku ya Ijumaa. Huu jamaa kiongozi Jauhar as-Saqali, ilikuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 7 Jumada al-Ula mwaka wa 359, yani mwaka mmoja baada ya kuikomboa Misri na kuitia chini ya mikono yake. Indama salla al-qaid al-Jawhar as-Saqali fi Jami' ibn Talun wa amara al-muadhdhinin bi idafati ibara hayya ala khair al-amal. Yani jamaa huyu aliswalisha katika Jami' ibn Talun ambaye ni katika misikiti ya Misri, na baada ya hapo akawaamrisha waadhin katika Misri nzima waongeze ndani ya adhana fraze ambayo inasema hayya ala khairil amal, yani katika adhana ya Ismailia ndani yake mna hiyo ya ibara ya hayya ala khairil amal. Thumma adhina biha fi sair masajid Misr, kisha baada ya hapo ikawekwa sheria katika misikiti yote ya Misri katika adhana waongeze ile ibara ya hayya ala khairil amal. Thumma amara bil jahr bil basmala fi salah wa man'i al qira'ati bi sabbih isma rabbikal a'la. Subhanallah. Huyu jamaa baada ya hapo akaamrisha yani katika swala bismillahir rahmanir rahim isome kwa sauti. Ajabu zaidi akakataza watu kusoma suratul a'la, sabbih isma rabbika al-a'la, akakataza watu hiyo sura isisomwe katika Misri nzima, sababu wao ndo yeye ndo kiongozi. Wa amara bi an yuqal fi al-khutbah Allahumma salli ala al-a'immati ar-rashidin abaa amir al-mu'minin al-hadin al-mahdiyin, na akaamrisha watu wawe wanawaswalia wale maimamu wao wa Kishia katika mimbari zote za Misri katika Ijumaa. Haya ndiyo baadhi ya mambo yani aliyoyaleta na uharibifu katika baadhi ya mambo ya dini na waliyobadilisha hawa Al-Fatimiyun. Kwa hiyo na katika mwaka wa 362 ama 362 baada ya huyu Jauhar as-Saqali kuongoza Misri, sasa ikafika wakati akamkaribia sasa kiongozi mkubwa kama vile rais wa hawa Al-Ubaidiyun aje Misri, ambaye sasa ndio alikuwa ni Al-Muizz lidinillah. Na baada ya jamaa huyu kufika Misri akakaribishwa kama mfalme, sababu tayari Misri imekuwa ni chini ya uongozi wao. Na baada ya miezi fulani huyu jamaa kuingia Misri, huyu kiongozi mkubwa, ndiyo ikawa mwanzo akaweka sheria na akaja na sheria nyipya na akaweka sheria baadhi ya sherehe zio zinasherehekea. Anasema Ibn Hazm rahimahullah, wa kana lilfatimiyina fi tuli sana a'yadun wa mawasim. Hawa alfatimiyya ambao ni mashia wa firqa Kiismailia
صلاة العصر بعد قليل.
walikuwa na sherehe mbalimbali katika mwaka, yani khilal mwaka mzima walikuwa na sherehe mbalimbali. Wa hiya musim ra'si sana, walikuwa na musimu ambao unaitwa kichwa cha mwaka, wa musim awwalul am, na mwanzo wa mwaka walikuwa wanasherehekea kadhalika mwanzo wa mwaka, ambao tumeangalia ni bid'a ambayo imeendelea katika baadhi ya Waislamu Maindonesia sijui wapi, eti wanasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Kadhalika walioanzisha hili jambo ni hawa hawa jamaa. Wa yaumu Ashura, kadhalika walikuwa wanasherehekea yaumu Ashura. Wa maulidu nabii sallallahu alaihi wasallam, kadhalika huyu jamaa akaweka sheria isherehekewe kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa maulidu Ali ibn Abi Talib, kadhalika na walikuwa wanasherehekea kadhalika maulid ya Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo tunawauliza hawa jamaa wanaowaiga hawa Al-Fatimiyun kuwatetea kuwa walianzisha bid'a nzuri, kwa nini katika bid'a walizoanzisha wamechagua tu mazazi ya Mtume? Hawa jamaa kadhalika walikuwa wanasherehekea na maulidi ya Ali ibn Abi Talib. Kwa nini watu wanaosherehekea maulidi wamsherehekee maulidi ya Ali ibn Abi Talib kama walivyofanya Masalafu wenu waliowatangulia katika uzushi wenu. Maulidi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa Maulidu al-Hasan wal Husayn. Kadhalika walikuwa wanasherehekea Maulid ya Hasan na Husayn ambao ni watoto wawili wa Ali ibn Abi Talib, wa Maulidu Fatima az-Zahra radhiyallahu anha. Kadhalika walikuwa wanasherehekea Maulid, walikuwa wanasherehekea kuzaliwa kwa Fatima, sababu walikuwa na ghulu katika hawa masahaba ambao tumewataja wote, walikuwa na ghulu kwao, walikuwa wanachupa mipaka kwao. Kadhalika walikuwa wanasherehekea Maulidul Khalifa al-Hadir. Kadhalika walikuwa wanasherehekea kuzaliwa kwa khalifa ambaye iko present katika, yani kiongozi ambaye yuko kwenye uongozi, siku yake ya kuzaliwa nao walikuwa wanaisherehekea. Yani hawakuwa na maulidi moja, zilikuwa ni maulidi nyingi. Wa lailatu awwal Rajab, kadhalika walikuwa wanasherehekea usiku wa mwanzo wa mwezi wa Rajab kama wanavyofanya baadhi ya masufi na wanadai kuwa sijui wa lailatu awwal. Kadhalika walikuwa wa kwanza kuanzia sherehe za kusherehekea usiku wa mwanzo wa mwezi wa Rajab ni hawa jamaa. Wa lailatu nisfihi, kadhalika na usiku wa nusu ya Rajab, lailatu nisfi Rajab, kama vile unavyosikia watu katika Waislam, katika watu wa bid'a wanaotukuza usiku wa nisfu, wa nisfu, yani wa nusu ya mwezi wa Rajab ambayo haijathibiti katika sunna. Kadhalika wa lailatu awwalu Sha'ban wa lailatu nisfihi, kadhalika walikuwa wanasherehekea usiku wa mwanzo wa Sha'ban na wa lailatu nisfi Sha'ban, kama tunavyosikia baadhi ya mashekhe wa kisufi wanapiga kelele ndani ya maukumbi, sijui lailatu nisfi Sha'ban, lailatu nisfi Sha'ban, ambayo lam yarid fihi ay nas. Katika usiku huu hakuna chochote cha special kilichothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alihimizia umma wake usiku wa nusu ya Shaaban huko hivi kadha kadha wa kadha. Kwa hiyo hii ndio historia chache ya kuanzishwa kwa Maulid ambayo watu leo wanaikamata ni katika dini ambayo haijapokelewa kwa masahaba wala kwa maimamu wanne waongofu, nikikusudia Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i rahimahullah, Imam Malik ibn Anas. Wote hawa hawakusherehekea hizi sherehe na hautokuta sehemu yoyote walikopasisha wala kuzungumzia hata hizi sherehe za Maulid ambazo watu leo wanatoa mapesa yao, wanatoa mali zao kwa ajili ya kuhuisha bid'a hii iliyoanzishwa na Mashia. Bid'a hii iliyoanzishwa na Mashia. Alafu wanasema Mashia wameanzisha bid'a nzuri na sisi tunaifuata. Kwa nini hamwafuati katika baadhi ya mambo yao? Kadhalika nchi hii ya daula hii al-Fatimiyya, baada ya huyu kiongozi kuingia Misri, inasemekana kuwa katika baadhi ya milango za Misri palikuwa panaandikwa matusi kwa masahaba wakubwa na kuwalaani kina Abubakar na Umar radhiyallahu anhum na kuwalaani kina Uthman na masahaba wengine ambao wao hawakubali, wanasema kuwa ni makafiri. Kwa hiyo hawa watu ambao wanawatukana masahaba ndio tunatoa dini yetu kwao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutafakari na turudi katika sunna sahihi na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.